Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jambo la kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu mnaonisikiliza, nimetamani kusema neno ambalo nikatamani neno hili au haya ninayoyasema yapate kusikika, kwa sababu ya msingi zaidi ni kujitoa katika dhima mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ul, kila mmoja wenu ni mchunga na kila mmoja wenu ni mwenye kuulizwa juu ya kile ambacho anakichunga. Na muradi wa kuchunga ni chochote kile ambacho kinakuja katika milki yako. Nimesikia mambo yanayoendelea katika mitandao na mimi pia nahusika katika kwa namna moja ama nyingine katika haya yanayoendelea. Kwa hiyo naogopea dhima mbele ya Mwenyezi Mungu akienda kuniuliza ulifanya nini, basi niwe na majibu na ushahidi wa yale ambayo nitayazungumza. Nimefanya jitihada binafsi kabla haya sijayasema, sijakatokea mtu akasema umeona ndio njia sahihi ya kwenda kusema katika media. Mimi binafsi nimefanya jitihada binafsi za kuzungumza na mtu ambaye au watu ambao ninaamini ndio sababu ya kuharibika kwa haya yanayoendelea katika mitandao, lakini ikawa ni failure. Nikazungumza na watu ambao wako karibu na hao watu ili hatimaye pia kuwanasihi na wao watumie njia ya busara katika kuliweka sawa, lakini ikashindikana. Njia iliyobakia pekee ni hii ya kuweza kusema sasa nijitoe katika dhima kueleza jamii ya watu. Mimi nitakuwa na mambo manne, naomba unisikilize kwa makini sana. Jambo la kwanza kabisa, lengo letu ni nini la kufanya mihadhara? Na hapa nazungumza na wanaofanyiwa dua, kadhalika na wafanyaji wa dua. Wafanyaji wa dua kwa majina yao na vyeo vyao mbalimbali, kuanzia mashehe, maustadhi, maimamu, makhalifa, masharifu, ili mradi tu kwamba una cheo chako na nafasi yako. Mimi sizungumzii cheo chako, ila kama unahusika katika kufanya dua, kuwafanyia watu dua, kuwakusanya watu kwa ajili ya kuwafanyia visomo na watangazia, una namna na uwezo fulani wa kufanya dua. Lazima tukumbuke ndugu zangu, malengo yetu ya mwanzo yalikuwa ni nini mpaka kuwakusanya watu na kuwafanyia dua. Malengo haya yalikuja baada ya kuona jamii kubwa ya Waislamu wanaangamiza imani zao, zinakufa kwenda katika milango ya waganga wa kishirikina. Wanauza imani zao kwa kosa yani kwa malengo ya kujitibia maradhi yanayowasumbua. Kuna kauli husema mfamaji hakosi kutapatapa. Walikuwa wanatapatapa katika milango ya washirikina. Na wengine waliuza imani zao kwenda mpaka kwa wachungaji wa Kikristo, kwa sababu walienda kuombewa wakaanguka mapepo. Mamia au maelfu ya Waislamu wakaondoka wakaenda kule wakahama. Hivyo wafanyaji wa dua tukaona mbona hichi wanachokifuata kwa waganga kinaweza kufanyika katika Uislamu na shida zao zikatatuka. Mbona hiki wanachokifuata kule viwanjani kwa wachungaji na Wakristo, mbona vinaweza kufanyika katika Uislamu vikatatuka? Tunusuru imani za hawa watu. Ndio pale sasa wafanyaji wa dua wakaamua kujitangaza dhahiri, na ili waite wale watu lazima uambie mimi naweza kufanya dua, mimi naweza hivi. Ndio kulipoibuka sasa vyeo vingi na nafasi. Lengo ni kuwashawishi watu, njooni, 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 njooni. Sasa wakati tunawaita tulikuwa na malengo makubwa mawili. Lengo la kwanza kabisa ni kuzihuisha imani za wale watu na kuwaonyesha kwamba wana dhima kubwa mbele ya Allah kwa kuziuza imani zao kwa sababu ya maradhi, kwenda kwa waganga wa kishirikina au kuhama katika dini, lakini kuonyesha kwamba katika Uislamu kila kitu kinawezekana. Hapo zilitumika aya, zilitumika hadithi, maneno ya wazuoni, maneno ya ushawishi kuhakikisha wale watu wanakuwa pamoja na sisi. Alhamdulillah, wametuamini na tulianza vizuri. Unamwambia kabisa kule kwa mganga wa kishirikina unakwenda kuloga, unamloga mume wako ili akupende. Angalia kwanza kwa nini upendwi. Kama una majini njoo tukusomee, una uchawi chukua dawa hii katumie, lakini swali, muombe Allah, fanya dua, mloge mume wako kwa kumwambia maneno haya, kwa kumfanyia maneno haya. Tulikuwa na maneno mazuri sana, na hayo yaliwajenga watu, ndoa za watu zikaanza kuimarika. Ziliimarika ndoa zao, tuliwapa tiba na tuliwajenga katika misingi ya imani. Hata wale walikuwa wakihama kwenda katika Ukristo kule, tukaanza kuambia hakuna masuala ya mafuta ya upako, hakuna masuala ya kwenda kukanyaga mafuta, baki katika Uislamu, hayo mafuta ya upako ni zaituni tu, na wewe chukua, somea dua, jipake. Tukajenga imani za watu na kisha tukawasaidia watu katika imani na katika matibabu. Sasa Kitu ambacho tulikuwa tunakikemea ni nini? Ni kuonyesha tofauti kati ya kule na huku, kwamba kule unaenda kuloga, lakini huku njoo ufanye dua, alafu tumia dawa zitakusaidia. Achana na maswala ya kuloga, achana na hiki. Malasafi shadid, sasa hivi mambo yamebadilika. Sasa hivi tunauza imani za watu kwa sababu ya kuwatibia. Sina shaka mimi anaweza kujua kutibia Sheikh Sharifu Firdausi na wengine hawawezi kutibia, hayo ni mambo mahusiano yake na wagonjwa wake. Lakini tunaangalia ile ambacho kinachoendelea katika mitandao. Sasa imefika wakati hatumsaidii yule mgonjwa kiimani, tunamsaidia katika matibabu tu. Sasa tulikuwa tunamkataza usiende kuloga, uchawi ni haramu, kuloga hakufai. Leo tunamwambia mloge mume wako asubuhi, mchana, jioni. Leo tunamwambia oga dawa, oga madawa. Hivi kauli hizi na zile za kwa waganga zina tofauti gani?
Ukipata nafasi ya kumroga mme wako, mroge kisawasawa. Ukipata nafasi ya kumroga huyo uliyokuwa naye, mroge kisawasawa. Yani kuroga lazima watu waroge, yani kuroga, hakikisha unamroga, hakikisha unamlipua, yani hakikisha unamroga. Je, yani mroge, yani mroge, yani roga, roga, yani usimwache hivi, usimwache. Yani usimwache anywe chai bila dawa, usimwache akoge maji bila dawa, usimwache yani apake mafuta bila dawa. Ukipata nafasi ya kuroga, roga.
Tunamsaidia nini mtu huyu katika upande wa imani yake? Unajua madhara yake makubwa ni nini? Madhara yake makubwa ni kwamba mtu huyu ameona kweli wewe unamsaidia, siku akikukosa wewe atarudi kwa mganga wake, kwa sababu hakuna tofauti kati ya wewe unayemhudumia na yule mganga wake. Mganga wake analoga na wewe unamwambia loga. Sasa tofauti iko wapi? Kwa kesho na kesho kutwa atarudi tu kule, atakwenda ataenda kuloga, kwa sababu anajua shekhe kasema kwamba inaruhusiwa kuloga, ni kitu muhimu. Lakini pia kitu kingine katika hayo hayo malengo, tuliwaona watu walikuwa wanajaa kwa yule bwana Manyaunyau wakati ule, anakunywa damu za paka, anatoa mapembe ya ng'ombe. Tukaanza kuambia Waislamu msiende kule kwa sababu ule ni utapeli, na ukizidi zaidi ya utapeli ni ushirikina. Malasafi shadid, leo kuna mtu kajitokeza sasa ndio anayafanya hayo. Hivi kuna tofauti gani? Huyu Muislamu tuliomtoa kwa Manyaunyau, usiende kwa ajili ya hayo mapembe ni utapeli ama ni ushirikina. Leo wewe ndio unayafanya hayo hayo masuala ya mapembe na ushirikina. Imani ya huyu mtu iko wapi? Imani yake iko wapi? Tunajali pesa, tunajali maslahi. Inawezekana unamtibia kweli, lakini mfumo wako si mzuri. Mfumo si mzuri, ndugu zangu, tubadilike. Tuna dhima mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutakwenda kudaiwa haya ambayo tunayafanya, kwa sababu unapata riziki, unapata umaarufu, unapata ukubwa, unaambiwa uambiliki, lakini unayafanya si malengo. Kutibia ni halali, tibia, lakini haya unayozungumza na kuyafanya katika mitandao yanayoonekana ni sahihi? Na yule ambaye pia anatetea, je, anachokitetea ni kitu sahihi? Tunapoteza malengo, na ndio maana baraka imeondoka katika shughuli zetu, baraka imeondoka hata katika da'wa zetu, baraka imeondoka katika shughuli zetu za tiba. Leo tunatumia nguvu kubwa sana kumuelewesha mtu kwamba mimi ninaweza kukutibia. Haikuwa hivi zamani, haikuwa hivi wakati tunaanza haya majambo, haikuwa hivi wakati waliotutangulia walianza haya majambo. Tunatumia nguvu kubwa mno. Sasa niseme kitu kimoja, mdogo wangu Firdausi, umeanza shughuli hizi juzi juzi, umekuta mambo yanafanyika. Mimi nimekunasihi, wewe ni shahidi. Ulionijibu ni siri yangu, siwezi kuyaweka hadharani, ni shahidi, ushahidi nao wa kila kitu, na sikusudii mimi kumdhalilisha mtu, lakini kwa mambo ambayo hayajulikani, haya ambayo yanaonekana, na kunasihi hili jambo, acha, badilisha mwelekeo kidogo tu, kwa sababu swala la kuuza dawa za mafuta hukuanza wewe. Kuna bwana anaitwa Mchungaji Kesi, ameuza kwa miaka mingi mafuta haya ya upako, haya yameuza tena kwa njia hizi zitu mfano wake. Mbona hapakuwahi kuwa na kesi kubwa kubwa kama hizi? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ukiona watu wanakusema vibaya, jitathmini kwanza, wapi umekosea. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuwa malengo yamepotea. Mabwana, malengo yetu hayakuwa haya. Yalikuwa malengo yetu si pesa peke yake, yalikuwa malengo yetu ni kutengeneza imani za watu. Leo hii imani za watu hizo hatuwezi kuzitengeneza tena. Kwa nini hatuwezi kutengeneza? Kwa sababu mifumo yetu ya kuwaita na kuwalingania Ni tofauti, tunajali zaidi tiba. Sasa swala linakuja, kama kwenye kumuita mtu unamwambia loga, hivi akija kukwambia nataka kuloga, utashindwa kumsaidia kuloga kweli kabisa? Maneno yanatafsiri kile ambacho mtu anakifanya. Na bwana, tumche Mwenyezi Mungu, tumuogope Allah, tuzingatie yale malengo. Kuna leo na kesho, tutakufa, tutaondoka. Nakupa challenge moja. Hem, tujitathmini sisi, alafu angalia vifo vya watu waliotutangulia sisi wenye shughuli mfano wetu sisi, wameacha athari gani kwenye hii jamii? Angalia watu mfano wetu sisi waliokufa wameacha athari gani, alafu angalia na wale mashehe wengine waliokufa wameacha athari gani. Ukigundua kwamba hawaachi athari, walioacha athari ni wachache, basi tuna mtihani mkubwa. Hilo ni jambo la kwanza, ikhwani fil iman. Jambo la pili, naomba tujitathmini. Ninaotaka tujitathmini kuanzia Sheikh Sharifu Firdaus, ndugu yangu Ustadhi Kiroboto, Mubaraka Kunkuti, au nimewaona. Hebu tujitathmini, hivi tunayoyafanya ukweli kabisa yote yako sahihi? Yote yako sahihi? Bali linsanu ala nafsihi basira. Mimi sisemi mnakosea haya ndani hayo, ila kila mwanadamu anajijua. Unapotaka kutumia nguvu kubwa kujitetea, hivi uko sahihi kwenye kila kitu? Wakati fulani unapoambiwa kuna kosa unalifanya, jitathmini juu ya lile kosa, alafu uliangalie wapi. Na kuna muda mwingine, angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha aradta an taf'ala amra fatadabbar aqibata. Ukitaka kufanya jambo lolote, zingatia mwisho wake. Hadithi haikuja kuzungumzia majambo ya haramu, kwa sababu haramu haina haja ya kutafakari. Unatafakari nini kwenye haramu? Unaangalia kati ya mwisho wa haramu. Hii habari ya kutafakari imekuja kwenye mambo ya mubahati, kwa sababu Uislamu una hukumu na kanuni na sheria, faradhi, sunna, mubaha, makuruhu, ama sivyo halali. Haya mambo yamekuja katika masuala ya mubahati, mambo ya halali. Unafanya jambo ambalo wewe unaamini kuwa hili liko sawa. Sasa ndio hapo Mtume anakuambia liangalie mwisho wake, zuri au baya. Kwanza ni la halali. Kwa hiyo unaposema ili bwana limeruhusiwa, ili halina shida, swala linawezekana halina shida, lakini lina madhara yake. Mtume sala salam anasema liweke. Kwa mfano, kama Mtume anasema imamu kiongozi akishagundua waumini wanamchukia, hata kama yeye hana kosa, hafai kuwaswalisha. Waumini wanakuchukia, wewe huna kosa, utajilazimisha mimi sina shida, mimi ngoja tu niwasalishe, kwani si sheria, si kwa hiyo kuna muda Uislamu unaangalia maslahi ya jumla, uelewa wa watu. Hivi mnapata fursa ya kupitia katika mitandao na kuangalia namna jamii ya watu wanavyotuchukulia? Hivi mmejaribu kuhesabu komenti za watu wanaoyasema mambo haya, alafu na mkatathmini kwamba wako katika haki? Nikushauri kitu kimoja, wakina mama, wanawake wana thamani kubwa katika Uislamu, lakini wakina mama hawategemewi katika Uislamu kutatua na kubainisha haki na batili katika Uislamu. Tangu zamani wanaume walikuwa wanafundishwa dini, wanaenda kufundisha wanawake. Sisi wengi wetu bahati mbaya hapa tunaposifiwa na akina mama tunaowatibia wakajaa katika vituo vyetu, tunajiona tuko sahihi. Tunasahau ya kwamba wale wamekuja kwa sababu wana shida. Utakachomwambia yeye ataona kiko sawa, kwa sababu kashakuamini unaweza kumsaidia. Wasomi wako nje huku mtaani huku, wasomi wako mtaani. Kwa hivyo jambo la pili, tujitathmini ndugu zangu juu ya haya ambayo tunayafanya. Ukijitathmini, kagua mambo ambayo unayafanya. Hivi ni kweli mimi natumia nguvu kubwa kutatua yani kutetea hili jambo, niko sahihi? Mwingine Muislamu anaapa, wallahi utamkuta uka wallahi wabillahi, Sheikh Sharifu alikuja akiwa na miaka 4 akanisomea dua.
Wallahi wa billah, nilimwambia Sheikh Sharif Firdausi, naomba unisaidie, uniombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniondoshee haya maradhi ambayo niliokuwa nayo, kwa sababu maradhi yalikuja kwa ghafla, na maradhi haya wallahi wa billah yalikuwa si ya kawaida, kwa maana sikuweza kuumwa homa ya namna kama ile.
Subhanal malikul haq. Wewe una uhakika nayo unayosema? Hivi unajua madhara ya kiapo wewe? Unajua makatazo ya Uislamu juu ya kuapa? Unaapia uongo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Ndugu zangu, kikubwa zaidi ni kwamba kuna madhambi ya namna mbili. Kuna madhambi yanafanya mtu akiwa sirini, yale tumebainishiwa na kanuni, inawezekana mtu akasamehewa huko huko sirini, Lakini kuna madhambi tunayafanya hadharani, ndugu zangu, ni mtihani. Yuko mwanamama mmoja katika visa vilivyotangulia aliwahi kufanya madhambi makubwa, muda utosheleze ukielezea hapa. Siku akamuuliza Musa, akataka kujua makazi yake mbele ya nafasi yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu akamhuishia Musa, akamwambia wewe ni mtu wa peponi. Yule mama akasema haiwezekani, mimi mtu wa peponi, nimefanya kadha wa kadha wa kadha. Baada ya kuyaelezea tu, kayaweka hadharani madhambi yake, Mwenyezi Mungu akamuishia Musa akamwambia, mwambie wewe ni mtu wa motoni. Kwa hiyo maana yake tunayoyafanya katika hadharani ni mabaya zaidi. Inawezekana yale ya sirini ni mabaya zaidi, lakini haya kwenye mitandao yanapoteza na watu wengine. Tuheshimu mitandao ndugu zangu, tuheshimu watu wengine. Kuna watu katika hii dunia hawajui dini, wao wanamsikiliza shekhe alichokisema ndio wanasema, wanakiona ndio kwa sawa sawa. Ndio maana mpaka leo kuna akina mama wakimaliza 40 wanakwenda kwa shehe kwenda kuogeshwa, ati kwa sababu shehe kasema, hawajui ni sahihi ama si sahihi. Maadamu shehe kafanya nini, shehe kasema, yeye basi atavaa kanga moja atakwenda kuogeshwa na shehe, anaona ni kitu sahihi kabisa. Ndio ujue kabisa kuna watu ambao hawajui dini, wanategemea kauli ya shehe. Sasa shekhe anasimama anasema, mimi ndoa yangu nitafunga baada ya miaka 75, tena nitafungia chini ya bahari. Unakhalifu mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, unajiita shekhe, umesimama hadharani katika media inasambaa.
Sioi mpaka miaka 75, lakini miaka 70 mimi nina uhakika nitafika na nitapita inshallah. Miaka 75 nitawaalika, nitakwenda kuoa na harusi yangu hiyo inatisha. Harusi yangu mimi itakwenda kufanyika baharini saa 8 usiku.
Je, yule ambaye hajui dini atachukua nini? Yule muhuni tunayemhamasisha kuoa, yule bachelor tunayemhamasisha kuoa, tunamwambia oa, akisikia shehe kasema ndoa yake kwanza atafunga baada ya miaka 75, atafunga chini ya maji, anachukulia vipi? Shekhe unasema kaloge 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 kaloge, huyu mtu mwingine anafanya kitu gani? Tumogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yazingatiwa hayo, tujitathmini sote. Ukigundua kwamba unayoyafanya yote yako sahihi, simama tetea. Lakini wallahi alazim, kuna mambo mengi yapo katika siri ambayo mimi siyajui, unayajua wewe, ya kwangu nayajua mimi. Tena msemaji mmoja anasema, wali baqaya dhunubi lastu a'lamuha Allahu ya'lamuha fi sirri wal alam. Kuna baki ya madhambi mengine huwa mwanadamu hayajui, kayasahau, Mungu anayafahamu yote. Acha kutetea kitu ambacho una uhakika hakiko sahihi, bora unyamaze. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man kana yu'minu billah wal yawmil akhir, yule atakayekuwa anamwamini Allah na siku ya mwisho, falyaqul khaira, aseme maneno mazuri, aseme jambo zuri. Kama hana basi anyamaze. Jambo la tatu, ikhwani fil iman, nisikucheleweshe katika MB zako na kunisikiliza. Katika Uislamu kuna nidhamu za kuamiliana na watu. Katika dini ambayo imeelezea vizuri nidhamu za kuamiliana na watu ni Uislamu, kuanzia kukumbushana, mkubwa kumheshimu mdogo, mdogo kumheshimu mkubwa, maamuma kumheshimu imamu wake, imamu kumheshimu maamuma yake. Katika mambo yaliyo makosa ni mtu jahil akanyanyua sauti mbele ya mtu msomi, tena kwa malengo mabaya. Ndugu yangu, ndugu zangu, Sheikh Mubarak, nawaita majina hayo kwa sababu ndo majina mnayapenda na mnayatumia. Kiroboto, Firdausi, ninyi ni mashekhe kama ambavyo najiita. Hata mimi mwenyewe najiita shekhe vile vile, na sina uhakika na ushekhe wangu, lakini najiita shekhe. Kwa hiyo najiita shekhe kama ninavyojiita shekhe, lakini kuna maneno mabaya sana mmeyazungumza. Muombeni Allah msamaha kwa mlioyazungumza, lakini kadhalika na msiyarudie tena, kwa sababu ni kosa kwa mujibu wa sheria ya dini yetu. Unanyanyua sauti. Ametokea Sheikh Nurdin Kishki kwa mtazamo wake na maarifa Allah aliyomjalia, akabainisha kuna batili inafanyika mahala, akasimama akaikemea ile batili, acheni kufanya jambo fulani na fulani na fulani na fulani. Lakini kinyume chake akasimama mtu ambaye maarifa yake ya dini ni madogo, alafu angalia anachokifanya, akapeleleza, anatafuta madhaifu ya yule mtu aliyemsema katika haki. Yeye anamwambia mimi nayajua mabaya yako, mimi nayajua mambo kadhaa, wewe kwanza sio shekhe, wewe feki, nenda kasome. Who are you? Wewe umesoma mpaka wapi? Umesoma kwa nani? Umesoma nini? Umesoma kitabu gani? Umejifunza nini? Hivi ahkami za Suratul Fatiha katika sala, achana kuisoma alhamdu, sote tunajua, hata makafiri wanajua kuisoma alhamdu. Hivi hukumu za kuisoma alhamdu unafahamu wewe? Kwa sababu swala yenyewe tu unaposwali Sio tu kujua kusoma alhamdu na sura nyingine. Ukishasimama katika sala, ile takbira ya kuhirimia ina hukumu zake, unajua ni zipi? Ile suratul Fatiha alhamdu unayosoma ina ahkami zake, unajua hukumu zake ni zipi? Uyafahamu hayo mambo, then unamnyoshea mtu mkono kidole, mtu ambaye amekuzidi maarifa, ukimbia hapa na Morogoro huwezi kumfikia, mtu ambaye juhudi zake katika dini amezifanya kubwa. Sisemi zako ni ndogo na kufahamu kwamba huko nyuma umefanya juhudi kubwa, ndio maana nakunasihi usiharibu juhudi ulizozifanya nyuma. Lakini huyo mtu unamnyoshea kidole kafanya juhudi kubwa, juhudi za kiqurani kabisa, juhudi za kidini. Achana na utofauti wa mtazamo. Kuna mitazamo mingine ni tofauti, tunatofautiana sisi na Sheikh Nuruddin Kishki akizungumza anasema hapa bwana mimi mtazamo wangu uko hivi uko hivi, lakini maarifa yake na maarifa yako ni vitu viwili tofauti. Unapata wapi ujasiri wa kumsema mwanawazuoni? Tazama Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watiini wanawachuoni. Hakusema watiini masheikh wa Kishafi, masheikh wa Kimaliki, wanawachuoni, watu waliosoma dini, wenye maarifa ya dini, watiini, waheshimuni. Kwa nini? Innahum warathatul anbiya, wao ni warithi wa mitume. Uona mkosea adabu mwanawachuoni, unajua ni sawa sana kumkosea adabu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja katika makosa haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema may yuridu Allah bihi khaira yufaqihu fi din, mwenye kumtakia, yani Allah akimtakia kheri mtu anampa ufahamu katika dini. Hii ina maana Sheikh Nuruddin Kishki Allah akamtakia kheri akampa ufahamu mkubwa katika dini. Wewe ufahamu wako mdogo na kwenda kumsoma ambaye Allah akamtakia mtu kheri. Bora ungelikuja na hoja zilizokuwa dhahiri, sema huyu kasimama shekhe anatetea kwa ushahidi. Unatafuta madhaifu ya mtu, tunajua una kilinge, tunajua una hivi, kwani kutibia ni haramu? Hakusema kutibia haramu. Tena Sheikh Nuruddin Kishki mimi niliona amesimama na kitabu cha Salim Bali kile Asarimul Batari fi Tasaddi li Sahratul Ashrar. Maana yake anathibitisha tiba zipo, ruqya zipo, kitabu kimeeleza tiba, kimeeleza uchawi, kimeeleza kila kitu katika vitabu vidogo vidogo hivi vya tiba. Hii ni sawasawa na kuthibitisha kwamba anakubali kutibiana kupo, mtu yeyote atibie. Anachokikemea ni mfumo ambao hata mimi pia umenichukiza, si mfumo mzuri. Kwa hivyo ndugu zangu, tujenge nidhamu ya kuzungumza na kuamiliana na watu ambao wametutangulia katika kusoma dini, wana maarifa katika Uislamu, wamejua mengi kuliko sisi, juhudi zao katika dini ni kubwa, tuheshimu yale maarifa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia, tuyaheshimu. Hivyo ndivyo Waislamu tunatakiwa kuamiliana na wanawachuoni. Mwenyezi Mungu anasema wala takfu ma laysa laka bihi ilm, usitoe fatwa, usizungumze jambo ambalo huna elimu nalo. Inna sam'a wal basara wal fuada, masikio sawa sawa, macho na moyo, vyote hivyo mbele ya Allah ni vyenye kuulizwa. Mitandao inabakisha hii Sheikh Roboto, Sheikh Mubaraka Kunkuti, Sheikh Sharifu Firdaus. Mimi nakuita kwa jina lako Sharifu, mimi sina mashaka na hilo kwa sababu sizungumzii hicho, na hata ukiniuliza sijui waza hata hiyo maana ya Sharifu, ila tu nataka nikueleze ya kwamba we ni Sharifu, unayoyafanya yanafanana hayo. Kuna mtu nimemsikia anasema hivi, we Sheikh Feki, kwa sababu unajiita Kishki, jina lako sio Kishki. Sasa mtu jahili bwana, mjinga ambaye hana maarifa ya dini, mazungumzo yake yanakuwa vitu vya hovyo sana. Kuna mahusiano gani kati ya jina hili na hicho anachozungumza? Sheikh Sharifu Firdaus kajiita Sharifu kwa sababu kajiona na utukufu na karama mbele za Mungu, na anajiona anaweza kusaidia watu na anastahili hilo jina. Huyu kaitwa Kishki au kajiita Kishki ni jina kama majina mengine, tena ni jina la mtu ambaye yupo duniani, kwamba mtu yule jina lake ni hili. Katamani kujinasibisha katika kheri, na zaidi ya yote anafanya kile mwenye jina lake anafanya. Sasa wewe ni sharifu, unafanya kile masharifu wanafanya. Hivi kauli za masharifu unazitambua? Kauli za watu watukufu unazitambua? Kauli za watu ambao wamejinasibisha na ukaribu. Afu mbaya zaidi ndugu zangu ni kwamba sisi tunajinasibisha tuko karibu na Allah, tukinyanyua mikono Allah anatusikia. Hivi ni kweli kwa muamala huu baina yetu na watu wengine, jinsi tunavyoichezea dini ya Mwenyezi Mungu kiasi hiki, bado tunajinasibisha ukaribu na Allah? La mwisho kabla sijamalizia na nasaha zangu binafsi, mnasema Allah kamtukuza, Allah kamnyanyua kwa sababu kampa umaarufu. Firauni ametajwa na Allah tena ndani ya Qur'an ni maarufu kuliko mwingine yoyote. Lakini je, ndo Allah kambariki kwa sababu kamtaja kwenye Qur'ani kampa umaarufu? Wewe ulishawahi kukutana na watu wa kaumu Lut wale wanaingiliana kinyume na maumbile? Sio maarufu hao. Tunafahamu kila kilichowatokea, mambo walikuwa wanayafanya.
Kwa hiyo tuseme Allah kawabariki, kwa maana kawatukuza, kawafanya kuwa maarufu. Kuna mtu anaitwa Abu Jahali, unamfahamu kwa kusikia, maana sisiamini kwa kusoma, kwa kusikia unamfahamu. Kwa hiyo Allah akambariki yule Abu Jahali, ama sivyo eh? Kwa sababu kampa. Kwa hiyo ukipewa maarufu, kuna wakati Mwenyezi Mungu anakupatia unachokitaka ili akuteketeze vizuri, kukutana naye kwenye anga zake. Usijisifu kwa kujaliwa kitu fulani, jua kwamba Mwenyezi Mungu anawalipa. Kama ingelikuwa ni hivyo, kusingolikuwa na kafiri tajiri, kusingolikuwa na kafiri mwenye mali, kusingolikuwa na kafiri mwenye jina. Kama kuwa na jina ni baraka za Allah. Narudia maneno, kama kuwa na jina na umaarufu ni baraka za Mwenyezi Mungu, katika hii dunia kusingolikuwa na kafiri mwenye jina, kusingolikuwa na washirikina wenye majina. Kuna waganga wa kienyeji wana majina makubwa mno hapa duniani. Kuna watu ovyo, kina Putini huko, sijui kina nani huko, wana majina makubwa makubwa huko na wanaua watu. Haya ndio tuseme ndio. Kwa hiyo Allah amewabariki, ama sivyo? Tuwe na nidhamu katika dini. Ikhwani fil iman, na wanasihi na kunasihi ndugu yangu Sharif Firdaus, unafanya kazi nzuri ya kuwasaidia watu. Badilisha mwelekeo. Njia unazopita si njia tulizokusudia wafanyaji wa dua na visomo. Unapita njia mbaya, zitakuharibia wewe mbele ya Allah, zitatuharibia na sote, na zitatupa wakati mgumu wa kuwanasihi wale watu tulikuwa tunawakataza kwenye maovu ambayo sisi tunayasema. Ninakunasihi kaka yangu Kiroboto, ninakunasihi kaka yangu Mubaraka Kunkuti, mnayoyatetea hakikisheni mna mipaka katika kutetea. Ninakunasihini, nyamazeni pale wasomi wanapozungumza. Si mimi mijibu unavyotaka. Unyamazeni pale mashehe wanavyozungumza. Jipime kiwango chako cha maarifa, alafu angalia dhamira yake nini. Na kuna mwelekeo tumekwenda tumeukosea wenyewe, utatuharibia, tuacheni, tuache. Na la mwisho ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuona. Haya ambayo tunayafanya Allah anayaona, Allah anajua. Allah anajua, tena anajua. Anajua umeita maji yako upako, umechanganya nini, Allah anajua, ni shahidi. Ulichokichanganya ndicho unachokisema mtaani, Allah ni shahidi, sio mimi, wewe na Allah mnafahamu. Allah anajua zaidi, anajua umesoma kweli dua humu ndani, Allah anafanya nini? Allah anafahamu, Allah anajua. Sasa wakati unatetea kitu, tetea ukiwa unajua Allah ananiona. Mwabuduni Allah, mgopeni Allah, fanyeni ibada, jambo lolote lile katika ibada, hali ya kuwa mkiwa mnaitakidi Allah anawaona na kana kwamba mnamuona Mwenyezi Mungu, lakini ikiwa ninyi hamumuoni, tambueni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaona. Kwa hiyo tumuogope Allah. Haya maneno tunayozungumza leo yanabaki katika mitandao, yataathiri mamia ya watu. Kuna watu wajinga hapa duniani watakwenda kuyachukua kama sehemu ya sheria na kuzifanya katika maisha yao. Lakini pia ma yalfidhu min qawlin, hautamki katika neno lolote isipokuwa kuna raqibu na atidu wanaandika. Kwa hiyo ulioyaongea yashaandikwa, yaombee msamaha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah anatuona. Watu wa mitandao, waumini, tunakwenda katika dua, tusikurupuke. Tunakwenda kutibiwa, tuende tunapokwenda kutibiwa tukizingatie sheria za kidini, tuzingatie Uislamu na sheria zake. Si kila shekhe atakachozungumza kiko sahihi, tuvipime vitu vingine, na lazima tuweke utofauti kati ya yale ambayo tunayafanya na mengine. Tumekatazwa kushabihiana na wasiokuwa Waislamu. Haimaanishi kwamba kila anachokifanya kafiri kinakuwa si kitu kizuri. Kuna vingine unafanya katika mambo ya kiubinadamu, yapo ni ya kawaida, sisi tunaweza tukayachukua, lakini kwenye ibada, jambo lolote linalohusiana na ibada, tumetakikana kwenda kinyume, kwenda tofauti. Kwenye ibada mabwana, tunatakiwa tuende tofauti na wao. Na ndio maana Mkristo akipika chakula sio haramu kwenda kula, utakula. Ila kile chakula kama kimepikwa kwa madhumuni ya ibada ni kosa wewe kwenda kushiriki, kwa sababu shaingia ni ibada tayari. Na Uislamu tuna ibada zetu, tuna mifumo yetu ya ibada. Ndugu zangu, tunaonekana sasa hivi sisi tumeishiwa mbinu za kuwalingania watu wetu. Sasa tunaanza kukopa mbinu za makafiri, kwamba tumeshindwa sasa kuwaaminisha watu kwamba dawa hii inatibu mpaka tuambie ni upako. Sawa, umesema si upako, tunaachana nalo. Tumeshindwa kuwaaminisha watu kwamba ukifanya hivi mume wako atakupenda. Tumeona sasa tuchukue mbinu za makafiri ama washirikina, tutumie zile mbinu zao. Ni kudhalilisha Uislamu hivyo, na kuwadhalilisha mashehe, na kudhalilisha juhudi za wale waliotutangulia waliojitahidi katika kheri hizi.
Tumeishiwa mbinu, tunaanza kukopa mbinu za makafiri kuzitumia katika Uislamu. Tumeishiwa staili ya kulingania, tunaanza kuwalingania katika mifumo ya kikafiri. Hivi ni kweli kabisa tumeishiwa mbinu, tunajidhalilisha. Ninamwomba Mwenyezi Mungu tukufu anisamehe mimi katika mapungufu kwa haya niliyoyazungumza. Pengine kuna mengine nimezungumza kwa sababu ya hasira ya ubaya ninaoona unaoendelea, lakini namuomba Allah niongoze mimi, akuongoze na wewe Sharifu Firdaus. Mwenyezi Mungu akurejeshe katika njia, ufanye sawasawa inavyotakikana, na wewe Kiroboto Allah akujalie, na wewe Kunkuti na mwingine yoyote yule ambaye atakayesimama kwa ajili ya kutetea uovu, basi Allah ampe hidayah. Sharifu Firdausi hajakosea kosa kubwa kiasi cha kumkatia tamaa, wala si dogo kiasi cha kulinyamazia. Kwa hiyo ni makosa ya kuyaongelea, kisha abadilishe mwelekeo kidogo tu kuhusu kujua kusoma dua ama kutokujua. Hilo anajua kwamba kuna umuhimu wa kusoma, kwa sababu ana madrasa hapo, sijui kama ndo yeye anafundisha au nani anafundisha, lakini nimesikia ana madrasa ya kina mama, ana madrasa. Kama mtu ana madrasa maana yake Yasini au billahi zote anazifahamu. Kwa mimi sina shaka, sijawahi kumsikia akisoma akakosea, ila nimesikia ana madrasa ya kina mama, ana madrasa ya watoto. Kwa hiyo ninaamini haiwezekani ukawa na madrasa ya Yasini usijue alhamdu usijue, ninaamini hizo nazijua, ila haya ambayo tunayaona yabadilishe kidogo, yani switch kidogo tu, utaona mambo yatakwenda vizuri. Hakuna khutba itakayokuongelea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.